29, 2022, siku mbili pekee zimesalia kabla ya kuhitimisha mwezi Agosti na kuingia mwezi Septemba. Nikukaribisha mtazamaji katika wasaa wa Dunia Duara. Mimi ni Justin Kosa nitakaye kupitisha katika yale yaliyojiri kitaifa na kimataifa, lakini utakuwa naye Godwin Chiloleti katika habari za michezo. Nikualike twende sote mwanzo hadi tamati. Rais Samia Suluhu Hassan amewapisha majaji 21 wa Mahakama Kuu ya Tanzania pamoja na Kamishina Jenerali wa Magereza na kuwataka viongozi walioapishwa kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia maadili ya kazi zao. Tupate taarifa zaidi na Ana Hangwa.
Akizungumza mara baada ya kuwapisha majaji 21 na Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, Rais Samia amesema kuwa amewateua majaji hao 22 wa Mahakama Kuu kati ya majaji 47 wanaohitajika kwa kuzingatia vigezo mbalimbali likiwemo suala la bajeti, huku pia akiwapongeza majaji wanawake kuwa wanafanya kazi nzuri zaidi.
Majaji hawa ni kati ya mapendekezo ya maofisa wanasheria 71 niliyoletewa na kutakiwa niteue majaji 47, lakini kwa nafasi ya hali ya uchumi nikasema niteue majaji kwanza 22 kwa sababu majaji mnajijua, na hiyo ni rekodi kubwa kwa maneno ya Jaji Mkuu. Mnajijua kwamba mambo yenu sio madogo. Ukiitwa tu jaji, yanayofuata hapo sasa kwenye wage bill na yale matumizi ya serikali, mzigo umelemea. Kwa nikasema kwanza naleta 22 ambao na hakika watakwenda kujaza nafasi vizuri. Tumeongeza idadi kubwa ya majaji wanawake. Majaji wanawake, frankly speaking, jamani, pamoja na uweledi, mnasoma wote, sifa mnao wote, lakini wanawake wanakuwa weledi zaidi, wanakuwa waadilifu zaidi. Dhambi ambazo utazishika kwa majaji wanaume huzikuti kwa majaji wanawake. Lakini anahukumu kwa moyo. Kama ni mtoto anamwangalia mtoto na mwangalia mtoto yeye kama mama, pamoja na kufuata sheria. Mmesema kwenye kiapo hapa, mila, desturi na mambo mengine ya Tanzania. Jaji mwanamke anakuwa amekaa vizuri zaidi kwenye hilo.
Kuhusu idara ya magereza, Rais Samia amesema kwa miaka sasa idara hiyo imeshindwa kutekeleza majukumu yake ya msingi ikiwemo kulinda haki za wafungwa pamoja na kuwasaidia kurekebisha tabia ili wanapomaliza vifungo wawe watu wema, na kutaka Kamishna Jenerali Nyamka kusimamia utekelezaji wa majukumu hayo pamoja na matumizi ya fedha zilizotolewa na serikali.
Ni wamefanya makosa, wahalifu, lakini wana haki zao na nyinyi mna haki ya kulinda maisha yao. Kwa hiyo kwanza una jukumu hilo kwa nchi nzima ya kulinda maisha ya hao watu na haki zao wakiwa magerezani. Lakini una wajibu wa kufanya marekebisho ya tabia zao. Sasa nakutaka uende ukaiongoze taasisi hii kwa weledi mkubwa. Taasisi hii kama alivyosema vizuri waziri, iliacha njia. Mliacha njia ya ile kazi ya msingi. Kazi ya msingi ya kurekebisha tabia za hao watu, lakini pia kulinda haki zao wakiwa kule. Mliacha kazi ya msingi. Sasa wale ni wanadamu kama wanadamu wengine, wanatakiwa kupata hewa safi, wanatakiwa kupata mavazi ya sare zao, lakini mavazi, wanatakiwa kupata chakula kizuri. Chakula kizuri. Sasa sio kwamba wahalifu adhabu ziwe nyingi nyingi, ile kumweka kule peke yake ni adhabu. Kwa hiyo nenda kalinde haki zao.
Awali makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka majaji kutekeleza majukumu yao pasipo kumpendelea au kumwonea mtu yoyote kwa kuwa wamepewa dhamana kubwa na Watanzania ambao wana imani nao.
Ame nafsi za watu katika hukumu, muwasikilize wadogo na wakubwa sawa sawa, msiangalie uso wa mtu yeyote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Kwa nyinyi ni mawakili wa Mungu, mnao wajibu wa kwenda kutenda haki, mkawatendee Watanzania haki.
Naye Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma ameelezea mchakato wa kuwapata majaji hao kuwa ni wa wazi na shirikishi, hivyo hauruhusu masuala ya kujipendelea.
Ndogo ya tume yalikuwa ni majina 232 na 87 walitoka ndani ya mahakama, mawakili wa serikali walikuwa 30, vyuo vya elimu ya juu walikuwa 22, mawakili wa kujitegemea walikuwa 53, kutoka wizara, idara na taasisi za umma walikuwa 40, jumla ni 232. Kwa hiyo unaweza kuona mfumo wetu wa kupata majaji ni shirikishi, ni mfumo sio wa kujipendekeza, bali unapendekezwa na watu ambao wanafahamu utendaji wako. Na ndio maana ni muhimu sana, waheshimiwa majaji, mnapofanya kazi zenu za ujaji msiwe na wasiwasi. Mfumo mzima wa kuwapata ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa ni bora kabisa.
Hafla ya kuwapisha majaji na Kamishna Jenerali Nyamka imefanyika katika viwanja vya Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro na Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni. Ana Hangwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 Anna Makinda amesema kufikia Agosti 29, 2022 asilimia 93.45 ya kaya zimehesabiwa na kuwataka wananchi ambao hawajahesabiwa waende kwenye ofisi za serikali za mitaa wanakoishi ili wajiandikishe na kuhesabiwa. Tuungane naye Joyce Martin kwa taarifa zaidi.
Kamisa wa sensa ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge Anna Makinda amesema zoezi la kuhesabu watu lililoanza usiku wa kuamkia Agosti 23 hadi Agosti 29 linaendelea vizuri, ambapo kiwango cha kaya ambazo zimehesabiwa kimefikia asilimia 93.45. Akisema hayo ni mafanikio makubwa yaliyotokana na utayari wa wananchi kushiriki kuhesabiwa. Amesema kwa wananchi ambao bado hawajahesabiwa waende kwenye ofisi za serikali za mitaa ambako wataonana na mwenyekiti au mtendaji wa mtaa wanapoishi na kuhakikisha wanawaachia namba za mawasiliano ili makarani wawafuate mahali walipo na kuanza kazi ya kuhesabu. Aidha, amesema Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa namba maalum za mawasiliano kwa ajili ya wananchi ambao bado hawajahesabiwa kupiga simu moja kwa moja makao makuu Dodoma ili utaratibu wa kupeleka karani eneo husika ufanyike kwa wakati.
Mwananchi ambaye hajahesabiwa aende kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji anachoishi na aache namba ya mawasiliano ili makarani wakufate ulipo ili wakuhesabu. Kwa sababu tumesema maeneo yetu ya kuhesabia katika vijijini ni kitongoji. Kwa hiyo kama mwananchi wewe hujahesabiwa kwa sababu yoyote ile, basi nenda kwenye ofisi yako ya kitongoji kwa mwenyekiti, uache namba pale, karani atakayehusika atakupigia simu ili akufate pale unapokuwepo wewe.
Katika hatua nyingine, kamisa wa sensa Makinda amesema sensa ya majengo nchini itafanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia Agosti 30 hadi Septemba mosi 2022 yenye lengo la kusaidia serikali kuwa na sera nzuri ya makazi.
Kwa sensa hii itajumuisha kukusanya taarifa za majengo yote ya makazi na yasiyo ya makazi nchi nzima kwa ajili ya kuboresha sera na kupanga mipango na ya kimkakati ya kuboresha sekta ya nyumba nchini. Kwa hiyo tunafanya sensa pia ya majengo kwa sababu ya kutengeneza sera ya kuweza kuwa na sera nzuri zaidi ya makazi katika nchi. Manake haitoshi mtu kuita una uchumi wa kati wakati uhakika kwamba namba kubwa ya watu wanakaa katika nyumba ambazo hazifanani na uchumi wa kati.
Yes Martin, Mlimani TV.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeipongeza Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT kwa kuanzisha mradi wa kufunga mfumo wa gesi kwenye magari ambao pamoja na kusaidia kupunguza gharama unachangia kutunza mazingira. Tupate taarifa zaidi na Aisha Mohamed.
Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa CCM, Shaka Hamdu Shaka, ametoa pongezi hizo alipotembelea mradi wa kuweka mfumo wa gesi asilia kwenye magari unaoendeshwa na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, ambapo amesema jitihada wanazozifanya zinalenga kukuza na kuendeleza uchumi wa taifa.
Itasaidia sana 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 kupunguza matumizi ya fedha nyingi ambazo tunatumia kwenye mafuta. Lakini teknolojia hii itasaidia sana kwenye swala la usafirishaji. Endapo uhamasishaji ukafanywa vizuri, na wafanyabiashara wa ndani wakahamasishwa vizuri, na serikali yenyewe ikajipanga vizuri kwenye kujenga vituo vya kusambazia hii gesi yenyewe, sababu hatua ya kwanza ni hii, wao wanafunga mifumo kwenye magari. Hatua ya pili ni kuwa na vituo vya kadhaa ambavyo vitasaidia sasa kutoa fursa pana zaidi, ili wale ambao watakuwa wamepata fursa hii kusiwe na usumbufu. Nadhani tutakuwa tumepiga hatua kubwa katika dhana ya maendeleo endelevu. Kwanza katika usafirishaji, pili katika kupunguza matumizi ya fedha nyingi, lakini tatu katika kuifanya Tanzania kutumia vizuri fursa hii ya kidunia.
Ona kazi nzuri tunayoifanya. Kwa hiyo na sisi tumepata moyo, tutaichapa kazi mpaka tuhakikishe kwamba hii vita ya kiuchumi tunaipigana vizuri na tunaishinda. Vinginevyo kama alivyosema, Irani imetuagiza hivyo na sisi tumetekeleza, lakini vile vile Irani imeahidi kwamba itaendelea kuwekeza kwenye hivi vituo vya umahiri ili tuweze kujitegemea. Kwa hiyo mazungumzo yake kimsingi mgeni rasmi yameshaonyesha mwelekeo kwamba serikali iko pamoja na sisi, na sisi tunashukuru na hatutawaangusha serikali yetu.
Esha Mohamed, Mlimani TV.
Na taarifa yake Esha Mohamed inatupa wasaa kuangazia yale yaliyojiri kimataifa. Moja kwa moja tuelekee nchini Kenya ambapo shughuli ya uchaguzi wa ugavana wa kaunti ya Kakamega magharibi mwa Kenya imefanyika huku ikiripotiwa idadi ndogo ya watu waliojitokeza kushiriki zoezi hilo. Cleopatra Ngesi ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Shughuli ya uchaguzi wa ugavana wa kaunti ya Kakamega magharibi mwa Kenya ilikumbwa na idadi ndogo ya watu waliojitokeza kushiriki zoezi hilo asubuhi. Wapiga kura wachache walionekana katika vituo vingi vya kupiga kura katika kaunti hiyo, na milolongo mirefu iliyohusishwa na baadhi ya vituo vya kupigia kura haikuwepo, huku wapiga kura wakijikokota kufika vituoni mmoja baada ya mwingine. Upigaji kura umeanza katika vituo 1047 kote kaunti ya Mombasa, ambapo uchaguzi wa ugavana unafanyika leo. Watu 641,000 wameandikishwa kama wapiga kura katika kaunti hiyo. Mombasa ni moja kati ya kaunti mbili ikiwemo Kakamega ambapo wapiga kura wanachagua magavana leo baada ya uchaguzi katika sehemu hizo kuahirishwa mara mbili na Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC. Uchaguzi wa maeneo ya bunge hayo pia una umuhimu mkubwa kwa miungano ya Raila na Ruto katika kinyang'anyiro cha kudhibiti bunge la Agosti. Kwa hali ilivyo, Azimio ina uongozi mdogo katika bunge la kitaifa ikiwa na wabunge 162 dhidi ya 159 ya Kenya Kwanza. Na Pakistan imekumbwa na mafuriko makubwa kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikiikumba nchi hiyo tangu katikati ya Juni mwaka huu 2022. Serikali ilitangaza hali ya hatari Ijumaa ya Agosti 26 huku mvua ikiendelea kunyesha. Takribani watu 1061 waliuawa na zaidi ya wakazi milioni 33 au mkazi mmoja kati ya saba wameathiriwa na mafuriko haya. Mojawapo ya majimbo yaliyoathirika zaidi ni Sindh ya kusini mwa nchi. Papo hapo macho yanaelekezwa kwenye bwawa la Sukkur, kwa sababu ni juu yake kwamba kunategemewa hatima ya mamia na maelfu ya watu kusini mwa Pakistan. Hifadhi hii ya maji ni msingi wa mfumo wa umwagiliaji nchini Pakistan, pia ni mtandao mkubwa wa umwagiliaji wa aina hii duniani. Na zaidi ya watu 12 wamepoteza maisha katika mashambulizi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyotokea ndani ya siku tatu zilizopita. Kiongozi mmoja wa kijeshi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini ambaye hakutaka jina lake kutajwa amesema mwanajeshi mmoja aliuawa katika mashambulio lililotokea kaskazini mwa mji wa Butembo na kufanywa na wanamgambo wa Maimai. Aliongeza kuwa wapiganaji wawili wameuawa. Hapo jana rais wa mashirika ya kiraia huko Lodji, jimbo la Ituri, Prince Kaleta, alieleza shirika la habari la AFP kuwa wachimbaji madini 6 waliuawa kwa kukatwa vichwa na waasi wa kundi la CODECO. Raia wengine watatu waliuawa katika shambulio lililofanywa na waasi wa ADF usiku wa Jumamosi, jimbo la Kivu ya Kaskazini. Kongo inakabiliana na makundi tofauti ya waasi ambayo mara nyingi hushambulia raia. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mkusanyiko wa habari za kimataifa kutoka kwake Cleopatra Ngesi unatupasa kwenda mapumziko. Punde tutarejea kuungana naye Godwin Chiloleti kwa habari za michezo na burudani.
Na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani, na utakuwa nami Godwin Chiloleti. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limethibitisha kuachana na kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars Kim Poulsen na benchi zima la ufundi. Ernesto Chengula na taarifa zaidi.
Taarifa fupi ya shirikisho hilo imeeleza kuwa imefikia makubaliano ya kumuondoa kocha Kim Poulsen kwenye benchi la ufundi pamoja na wasaidizi wake. TFF imesema pande zote mbili zimefikia makubaliano hayo baada ya kikao cha pamoja. Imesema Poulsen atabakiwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya vijana mpaka mkataba wake utakapoisha, na kwamba wakati huu benchi la ufundi wa Taifa Stars litakuwa chini ya kocha Hana Jansa akisaidiwa na Mecky Maxime na kocha magolikipa Juma Kaseja. Wakati huo huo, wadau mbalimbali wa michezo wamezungumzia kiwango cha timu ya taifa Taifa Stars baada ya kukubali kipigo cha bao moja kutoka kwa timu ya taifa ya Uganda kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa wadau hao ni mchambuzi wa michezo Asman Mbegu ambaye yeye amesema kiwango kilichoonyeshwa na Taifa Stars dhidi ya Uganda kilikuwa cha chini tofauti na matarajio ya washabiki wengi wa soka nchini.
Mimi nafikiri ni umakini tu wa wachezaji wetu wenyewe, kwa sababu pale huwezi kumlaumu mwalimu. Dakika 80 na kitu unakuja kufungwa goli, goli ambalo kusema ukweli hata mimi mwenyewe lilininyong'onyesha sana. Huwezi kufungwa goli nyumbani dakika 80 unafungwa goli. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu akili za mwalimu ni kitu kimoja tu, kudisolve kwamba tumekaba hatukufungwa kwa mapema. Tukajua tunaweza tukaenda kipindi cha pili tukapata matokeo. Tunaingia kipindi cha pili tunakosa matokeo. Pale kumlaumu mwalimu ni kumkosea tu. Nasema mimi wachezaji wetu na sisi wenyewe wamekosa umakini vile vile, kwa sababu hata goli tulilofungwa ni makosa tu madogo madogo ambayo tumeyafanya, tumeadhibiwa. Kwa hiyo haitufanyi kwamba sisi tushindwe kucheza, kwa sababu kufungwa ni njia moja ya kujifunza. Sasa pale tulipokosea, kama tunajifunza, tuna uwezo wa kwenda kufanya matokeo na kupata.
Aidha, Asman Mbegu amezungumzia ubingwa wa Simba Queens katika fainali ya CECAFA kwa upande wa wanawake ambao umewapa nafasi ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa upande wa wanawake.
Niliangalia mechi ya Simba Queens na AS Kigali. Ile mechi kusema ukweli mimi niliangalia kwa utashi mkubwa sana, niliona kwamba kweli ukiwekeza popote pale unaweza kupata matokeo. Uwekezaji wa Simba kwenye timu ya wanawake umetuonyesha kuna njia mpya ya kuweza kupita na tukapata wana michezo walio bora kwa wa kike na wa kiume. Nilipoangalia mpira nikajiuliza, huyu msichana katikati hapo wa Simba Queens ni Mtanzania? Nikaambiwa ni Mkenya. Huyu hapa ni Mganda. Kwa hiyo nikaona ukiwekeza ukajenga malengo unaweza ukafanikiwa. Kwa sababu hata ukiangalia mpira wa Simba Queen ni mpira ambao hata wakienda mbali unaona kabisa hawa watu wana dhamira, wana uwezo na kila kitu wanachokifanya kina malengo tegemezi kabisa. Mimi naona kwamba ukiwekeza kila kitu kinawezekana. Ni uwekezaji tu ndugu yangu.
Jina langu ni Ernesto John wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na shukrani sana Godwin Chiloleti kwa habari za michezo. Hivi ndivyo tunavyohitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Justin Kosani, asante na kwa heri.